Karibu tena. Maseneta wa Azimio wakiongozwa na kiongozi wa walio wachache katika bunge la seneti Stewart Madzayo wanadai bunge la seneti limetekwa nyara. Watetezi wa ugatuzi wanadai kuwa afisi ya spika na jopo lake hawafanyi kazi ipasavyo. Wakihutubia wanahabari katika majengo ya bunge, maseneta wanadai kujiondoa katika mkutano wa seneti jijini Nairobi mapema leo, wakishtumu spika wa seneti Amason Jeffah Kingi na afisi yake kwa kuwatenga wanachama walio wachache katika bunge hilo.
Tarajia at least at the very minimum ni kwamba atapata response ya barua hiyo. Na unajua Mheshimiwa Spika ni wakili. Kama wakili mwenzake nitamwambia kwamba kiwakili ni hatia, it's professional misconduct.
Scheduling for debate. Our members have also complained of outright plagiarism and hijacking of their legislative ideas by various ministries. The best example of this is the Digital Health Bill, initially sponsored by Senator Hamida Kibwana. This is part of the reason we saw no point of participating in today's retreat when it is clear this pattern will continue in this session.
We have a lot of unconstitutional legislative proposals which are being introduced in the House. And the moment we raise the concern of those unconstitutionality, it falls into deaf ears. We have also raised concern in the manner in which the leadership is treated, and especially by members of the Speaker's panel. And we feel that it is imperative that the Speaker respond to these matters. Today, it is going to affect our leader. Tomorrow, it is affecting the entire country because we're here to defend the Constitution.
Na wakati mwingine kutoa adhabu kali isiyoambatana na makosa ambayo tunaweza kuwa tumesemekana tumefanya pasi na kuzingatia zile sheria za bunge.
The proposal through the processes of parliament, one way or the other, it lands into the hands of greedy hyenas waiting at the executive, so that they can be able to plagiarize, change the name. And in fact, if you take Senator Hamida's legislative proposals and you look at the other ones, it's apple to apple. You compare everything. The only thing which is different is the name of the sponsor at the bottom.
Spika wa Senate ajibu barua zote ambazo ameandikiwa kutoka kwa upande wa walio wachache, kuanzia na barua hii ya kumfukuza ama complaint ambayo tumeraise kuhusu Mheshimiwa Veronica Maina anavyoendesha mambo, na ya pili na muhimu zaidi, barua aliandikiwa mwezi wa 5 mwaka uliopita kuhusu mabadiliko ya ule wanachama wa kamati za bunge ndani ya bunge la Senate.